Shalom wana wa Mungu, ni siku nyingine nzuri tunaenda kushirikishana ujumbe wa neno la Mungu, na siku hii ya leo tutakuwa na somo linalosema umehamishwa. Umehamishwa. Na tutasoma huu ujumbe kutoka kile kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ile ya kwanza mstari ule wa 13. Neno la Mungu linasema hivi: naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Unapomwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, jambo la kwanza ambalo Mungu analolifanya kwenye maisha yako ni kukuokoa. Na akisha kukuokoa, anakuhamisha. Na akisha kukuhamisha, anakuingiza katika ufalme wake. Manake unapokuwa katika ufalme wa giza, kuna mahali unakuwepo, kuna maisha unayapitia, unakuwa mtumwa katika huo ufalme wa giza. Na Mungu hafurahii wewe uendelee kuwa mtumwa katika huo ufalme wa giza. Lakini pale unapojikabidhi mikononi mwa Mungu, unaposarenda, unaposema Yesu ni yote katika yote kwenye maisha yako, ndipo Yesu anapochukua hatua ya kukuokoa. Lakini si tu kukuokoa, anakuhamisha. Na akisha kukuhamisha, anakupeleka kwenye mikono salama, anakuweka katika ufalme wake. Na ufalme wa giza una mambo mengi sana. Kuna magonjwa, kuna mizimu, kuna wachawi, kuna mapepo, kuna vitu vingi ambavyo vinawakandamiza watu katika maisha yao. Na wakati mwingine mtu anaweza kawa mgonjwa, hajui kwa nini ni mgonjwa. Anaweza kawa kwenye mahangaiko, hajui kwa nini yupo kwenye mahangaiko. Kumbe vita vyetu vipo katika ulimwengu wa roho. Na anaposema ya kwamba Yesu anakuokoa na kukuhamisha, hakuhamishi katika picha ya nje, lakini anakuhamisha katika roho, nafasi yako katika roho. Na ibilisi anapokuja katika ile nafasi yake, hakuoni wewe. Kwa nini? Kwa sababu umekwisha hamishwa. Yote unayoyaona yanayotokea katika dunia hii ya sasa yanaanzia katika ulimwengu wa roho. Ibilisi anatawala katika ulimwengu wa roho, lakini pia Mungu anatawala katika ulimwengu wa roho. Na Yesu anachokifanya, anakuhamisha katika ulimwengu wa roho. Ibilisi anapokuja na majanga yake na magonjwa yake na dhiki na mahangaiko yake kwako, hakuoni katika ile nafasi. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ameshakuondoa katika ile nafasi, amekupeleka kwenye ufalme wake, ufalme wenye furaha, ufalme wenye upendo, ufalme wenye nguvu, ufalme wenye amani ya kweli. Mwana wa Mungu, mwamini huyu Yesu. Nataka nikwambie, mwamini huyu Yesu. Mwamini huyu Mungu. Mwamini huyu Mungu. Na hasemi kwamba utajiokoa au utajihamisha. Mungu mwenyewe kwa mapenzi yake anakuhamisha kwa sababu umemkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na unapomkiri kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndipo anapoanza kuyaongoza maisha yako. Anakuokoa, anakupeleka mahali ambapo salama. Kwa kila mmoja ambaye anamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, nyakati hizi tulizokuwa nazo, kuna mahali alikuwepo katika ulimwengu wa roho. Inawezekana alikuwa amelimbikizwa katika utumwa wa dhambi. Inawezekana alikuwa amelimbikizwa katika utumwa wa magonjwa. Alikuwa amefungiwa huko. Na kwa bahati mbaya hauwezi ukayaona kwa macho ya nyama. Ila Mungu anajua mahali ambako amekutoa. Amekutoa kwenye dhiki na mahangaiko. Endelea kumwamini huyu Yesu. Na wewe ambaye bado hujamwamini huyu Yesu, kani nikwambie mpendwa, mwamini Yesu Kristo. Kili huyu Yesu Kristo. Kuna amani, kuna furaha katika ufalme wake. Na ndio maana anasema akawahamisha, anakuhamisha, ametuhamisha na kutupeleka katika ufalme wake. Ibilisi hawezi kufanya hivyo, shetani hawezi kufanya hivyo, ila Mungu pekee ndiye anayeweza kukuhamisha. Mwamini huyu Mungu leo, mtegemee huyu Kristo leo, ili ayabadilishe maisha yako, ili akuvushe katika utumwa wa dhambi, utumwa katika ulimwengu wa giza. Ulimwengu wa giza ni mgumu, una mahangaiko mengi. Nuru ya kweli utaipata ukiwa ndani ya ufalme wa Mungu. Ndio maana anasema naye alituokoa katika nguvu za giza. Nguvu za giza huwezi kutoka peke yako. Akatuhamisha, na si tu kukuhamisha, bali akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Pendwa, mwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utapata amani, utapata furaha, utapata ushindi.
Utatoka kwenye utumwa wa dhambi, utatoka kwenye hilo gereza na utakuwa huru tena. Mungu akubariki sana. Share ujumbe huu. Usiache kusubscribe YouTube account yetu, huku ukiamini kabisa ya kwamba Mungu ana nguvu na ana uweza wa kubadilisha maisha yangu na maisha yako. Mungu akubariki sana. Amen.